Uni, mimi mzee wako niko stendi hapa Kange. Nimefika muda mrefu sana. Kila tukipiga simu yako wewe haipatikani, haipatikani. Sasa imepatikana, njoo haraka sana uje unipokee hapa. Mzee gani kwani wewe una wazee wangapi? Namba ya simu achana nayo. Nimekuambia mzee wako nimekuja uje unipokee. Sawa? Changamka, fanya haraka. Haya, nakusubiri hapa.
Mzee,
Naam.
huyu anaitwa Sara. Sara, huyu ndo mzee wangu.
Mama, umeolewa?
Ndio mzee.
Mimi nilijua lazima huko kutakuwa na matatizo. Kwani tangu ulipokuja nipokea stendi, maneno yako sikuelewi kabisa. Maneno unayozungumza ya kinyume nyume tu, nikikuuliza hivi mara mafumbo mara nilijua si kwema huku. Kuna matatizo. Sasa hata kwetu nyumbani mimi, mama yako na ndugu zako hatuna taarifa kama wewe umeolewa huku mjini. Hali ya kuoa nani mwanzo?
Sikuwa namaanisha hivyo mzee wangu.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa namjibia Sara.
Huyo Sara ulikuwa mjibia hana mdomo?
Basi yaishe mzee wangu.
Hayaishi haya mambo ya fedhea hayo kabisa bana. Hayaishi.
Nimeolewa mzee.
Umeolewa eh? Asante sana, nashukuru. Mambo ya furaha hayo sasa. Utanipikia misosi mitamu mtakuwa nakula eh? Asante sana, asante. Nimefurahi.
Samahani, naomba nikuulize. Hivi unakujaje mjini bila kunipa taarifa? Unajua maisha hapa mjini ni magumu sana. Pesa yenyewe inapatikana kwa shida. Hata chakula chenyewe pia hapa kinapatikana kwa shida. Ungenipigia simu kabla ya kuja huku. Alafu hivi mama kule kijijini umemwachana nani? Mzee.
Haya, niulize sasa.
Kwa hiyo haya yote kwa kiongea hapo ulikuwa unisikilizi.
Kwani uliponiomba kwanza uniulize, nilikuruhusu uniulize? Sikiliza wewe. Hebu nipe begi langu niondoke.
Sasa unakwenda wapi mzee? Mzee, unataka kwenda wapi sasa?
Hata mama yako hajui nimekwenda wapi.
Ah, nisikilize. Hapa ni nyumbani mzee. Mimi sikuwa namaanisha hicho. Hapa ni kwako bwana mzee.
Sara!
Sasa
Sara!
mzee. Nini?
Mzee.
Mbona umetoka hivyo mzee?
Kipi cha ajabu? Nimetoka vipi? Si kawaida tu.
Mzee, nimelala na mkwe wako hapa nje tena unatoka hivyo.
Nasema hivi, unachoshangaa wewe kitu gani hapa? Kwanza nyinyi kwa nini mmelala nje?
Mzee, tumekupisha ulale huko ndani, sisi tulale nje huku.
Ha? Kwa nini?
Chumba si kimoja hicho mzee wangu.
Wewe ulipokuwa mdogo, mimi na mama yako na wewe tulikuwa tunalala vipi nyumbani? Na kitanda ni kimoja. Tulikuwa tunalalaje? Sema wewe mwenyewe.
Pamoja nayo mzee, lakini sasa si mkwe wako.
Na kuuliza wewe na mama yako na mimi tulikuwa tunalalaje? Sema.
Tulikuwa tunalala watatu.
Sasa kipi cha ajabu hapa? Wewe utalala huku, atalala katikati mkeo, mimi nitalala mwisho. Sara, ingia ndani. Pita ndani ukalale. Ulijuaje kama mimi nimekuchungulia? Kama wewe hujanichungulia. Tena wewe na mkeo. Tena nakwenda huko nikamkomeshe.
Mzee, usema kwenda kufanya nini?
Nenda mkomesha.
Kwenda kufanya nini mzee?
Nenda mkomesha.
Mkomeshe ili iweje?
Kwani yeye hajui kama mimi ni mkweo? Kwa nini anichungulie?
Nisikilize basi mambo haya.
Vizuri nikamkomeshe.
Sikiliza mzee, nisikilize mzee. Mambo haya tunamaliza huku, mimi mwanao. Kuna jana kuambia wanawake kule ili iweje sasa? Ili iweje sasa mzee wangu? Eh? Mimi ndo mwanao. Tuache hayo mambo bwana. Sawa.
Ngoja.
Kule kupika tunamaliza. Sawa.
Tena msizoe siku nyingine.
Hiyo ndio ndoa Sara. Kinachotakiwa ni uvumilivu tu. Yule ni babako mkwe. Yaani kikubwa ni uvumilie tu, utafanya nini?
Afadhali angelikuwa wangu. Najua hapa namjibu, hapa simjibu. Lakini yule kwa mwenzangu, shoga yangu acha tu. Yaani nachoka.
Hakuna namna. Mimi nakushauri uvumilia tu.
Kinachonishangaza zaidi, yule mwenye baba yake mume wangu, yeye ndo amechoka zaidi. Juzi tu tumetoka kuzungumza naye. Anawaza kumfanyia kitu yule mzee aondoke pale ndani.
Hapana, hapana shoga yangu. Sikushauri hicho kitu kabisa. Kumbuka yule ni baba yake mzazi na wewe ni mkwe wako. Sisi waolewaji kwenye ndoa ni watu wa kupita tu. Kikubwa shoga yangu vumilia tu. Hiyo ndio ndoa.
Tavumilia lakini mzee na visa wewe yule.
Ndio maana alisema kuwa uyaone ndio hayo. Hiyo ndio ndoa shoga yangu. Haya, baadaye.
Bangu sasa amekuwa kero kubwa sana pale nyumbani.
Yaani sitamani hata kumuona. Imefikia hatua natamani, nasema ni bora nishinde kwenye vijio vya kahawa au kule tunapocheza draft kuanzia asubuhi mpaka jioni kuliko kero za bango pale nyumbani. Ni kero kubwa sana. Nimefikiria sana kuangalia namna gani nitamrudisha nyumbani. Kila ninachokipanga imekuwa ni ngumu sana kwa kweli. Hata sielewi nifanye nini.
Guni, unateseka nini sasa?
Namna kumuondoa yule mzee.
Wewe ni mtoto wa mjini, changamka, kuwa na akili mingi. Yule si babako?
Ndiyo.
Alafu si watakumrudisha?
Kabisa.
Haina haja ya kumrudisha, atarudi mwenyewe.
Acha utani wewe.
Kitu kikubwa cha kufanya ni hivi. Mchukue babako, nenda naye mpaka pale stendi. Umeona? Kwa ukifika pale, ukimwacha pale mwambie mzee, naomba niende pale mara moja nikachukue vocha. Kile kitendo cha wewe kuzunguka kwenda kuchukua vocha, pale ndo unamwacha.
Oya, ili mimi sijapata kuliona. Yaani hata kama mtu ameshiriki vita ya kwanza ya dunia hapa atoboi.
Yaani furahi ni kifani. Kamata kwanza hii. Shika hivi. Kamata hivyo vitu. Kamata na hii hapa. Hey, hiyo kitu nakwambia leo si mchezo. Alafu huu mchele huu. Hawa ni samaki. Kamata huko. Changanya na hii kitu. Pika kitu cha pilau. Nina furaha leo mke wangu, sasa sikwambie mtu.
Sasa mume wangu, mbona hujaniambia hiyo furaha na mimi nikafurahi?
Nini sasa? Nitakwambia baadaye. Hii nitakwambia baadaye. Acha. Mimi ndo guni mwenyewe, mali langu hayaharibiki. Kwa mchezo ni. Fanya vitu hapo nakwambia. Uandae tunaofanya cha mchapu. Pata na soda moja baridi. Tena soda baridi. Si mchezo. Nakwambia yani wewe.
Macho yangu au naota? Amewezaje kurudi?
Karibuni. Baba, kula.
Sikutegemea kabisa kama huyu mzee angerudi tena. Ni nani amemuonesha njia? Da, nimevuruga kila kitu. Sijui ni mkabe, sijui nimfanye nini. Binadamu angekuwa anabadilishwa, ningembadilisha huyu mzee.
Oh, na unaikaba roho dogo, unaikaba roho hiyo. Ni kwamba pindi utakapoona mimi na mwanangu tunakwaruzana au tunazozana, napenda wewe usiyaingilie maneno hayo kabisa, kwa sababu yule mwanangu atabaki kuwa mwanangu hadi kiama. Kaa kando kabisa. Ila kama ni mazungumzo ya kuchekesha haya nini, na wewe upo, basi unaweza kaingilia, tunaweza tukajumuika pamoja tukawa tunachekeshana, tunazungumza mambo ya furaha, sawa eh? Maana sije nikaelewana vibaya na wewe au nikakosana na wewe kwa mambo ambayo hayakuhusu. Nafikiri umeelewa vizuri eh?
Nimekuelewa mzee.
Haya basi mama, nenda kaendelee na shughuli zako eh?
Sara, kama nilivyokuambia, nimechoka na tabia za huyu mzee. Nimezichoka kabisa. Yaani siwezi kuridhika endelee kukaa hapa ndani kabisa. Tabia hii ndio tabia ambayo alikuwa nayo kijijini hivi hivi. Sasa anaileta hapa. Mamangu kule kijijini alimchoka kabisa. Hata wale majirani walichoka tabia yake. Sasa yale mambo anataka kuwaleta hapa, sitakubali endelee kukaa. Siriziki kabisa. Asije kuniharibia nyumba yangu mimi hapa.
Sikia Guni, nikwambie. Wewe huna sababu ya kumchukia yule babako. Yule ni wa kwako, yani hata ufanyaje. Yule ni wa kwako. Huna sababu ya kumchukia. Ngoja nikwambie kitu mume wangu. Unajua hakuna mwanadamu aliyokamilika. Kila mwanadamu ana madhaifu yake. Inawezekana baba madhaifu yake yanaonekana, tunayaona. Lakini yule ni wa kwetu, tunatakiwa kumvumilia.
Sara, huwa unasema kwa sababu ni mwanamke. Na unaongea hayo ili kuridhisha moyo wako tu. Tena kuna jambo nimelipanga. Huu nakupa ni mchongo. Hapa lazima aondoke. Nimepanga dili madhubuti. Hapa atatoka. Lazima hapa aondoke mzee. Kabisa. Atapatoka hapa nyumbani. Asije kuniharibia nyumba yangu mimi. Ebo?
Wewe ni mume wangu, mimi nakupenda. Mimi na wazazi, wewe una wazazi. Wazazi wako wewe ndio wazazi wangu mimi. Sawa, mimi baba nilikuwa simjui awali, lakini sasa hivi mimi nimemjua tayari na nimeshamzoea. Na sio kwamba labda nazungumza mume wangu kuna kitu labda nakifikiria kwenye moyo wangu, hapana. Unajua? Angalia sasa hivi maisha yalivyo. Maisha sasa hivi ni magumu. Kwa hicho ambacho unafikiria kufanya kinaweza kufanya sisi maisha yakawa magumu zaidi. Wewe mwache. Yaani sisi yule tufanye tumemzoea. Na ndio kwetu hatuwezi kumtupa. Muda ambao atakahisi atataka kuondoka basi ataondoka.
Unajua nyinyi wanawake mna maneno mazuri sana. Lengo kwa mimi nikunilainisha lainisha nilegelegee hapa ili nikubali. Wakati mwingine kama unazungumza hapa kwenye moyo wako wala sio hicho unachokizungumza, ni tofauti kabisa yani.
Kabisa mume wangu, yani shika kwanza. Simuona wewe safisheni. Yule ni babangu bana, hebu acha hizo habari, sawa?
Kwa hiyo umeridhika na kinachoendelea.
Nimeridhika kabisa.
Naendelea kukaa. Sawa, maana wanawake nyinyi ndio mna nguvu kwenye hii dunia. Mna nguvu kama wenyewe wanasema mna nguvu mza mkavuta hata nini? Mza mkavuta hata gari, kama vile nguvu zenu kama vile gari dogo na gari kubwa hivi. Hakuna namna basi. Kama umeamua hivyo sawa. Lakini mimi nilikuwa nimepanga hicho kitu kiukweli. Nilikuwa nimepanga hivyo. Ila kama mwenyewe umeona anaridhika. Shemeji, pole sana kwa kweli.
Hili ni tatizo kubwa sana. Pole sana. Mimi nilifikiria kwamba labda shemeji nyie ndio hamhitaji mtoto kwa kipindi hichi, maana ni muda mrefu sana kwa kweli. Labda mmejaribu kutumia dawa za hospitalini, lakini shemeji, hapa kila kitu kitaenda sawa. Tafuta kweli yani tangu jana, lakini nashukuru nimekuona leo. Nina habari njema, habari nyeti, yani habari za kufurahisha kabisa.
Habari gani tena hizo?
Nakumbuka kuna kipindi ulisha kuniambia kwamba una shida kuhusu masuala ya uzazi.
Ni kweli.
Sasa kuna mzee amekuja, anazijua vizuri hizo dawa. Wewe una hiyo shida. Nikasema nitumie fursa hii nikutafute nikuelezee mwenzangu. Hii sio la kupuuzia wala sio la kuviacha.
Kweli.
Nikulengeshe na huyo mzee, mkutane akusaidie.
Wajua hilo ni jambo zuri sana. Yaani ni jambo zuri sana. Nafurahi kusikia hivyo. Shemeji yangu kiukweli unanijali na unanikumbuka. Yaani natamani sasa hivi kupata mtoto. Nitafurahi sana. Sana tena.
Yule mzee dawa zake kuzipata ni mwezi huu,
Mmoja tu.
mambo tayari kitu hicho. Oh!
Nitafurahi shemeji yangu.
Nakwambia shemeji, yani mwezi mmoja tu ukipata masharti yake ukatumia vizuri, kitu kama kisome yani safi kabisa.
Basi tufanye hivyo shemeji yangu, kwa leo au kwa kesho.
Mimi nitahakikisha kwamba nakukutanisha naye, sawa?
Basi nitafurahi shemeji yangu.
Madamu hili swala mwenyewe mama kulisimamia vizuri, nihakikisha kile kitu kinakwenda sawa, basi usijali.
Basi haya.
Basi sawa.
Haya.
Haya. Yaani shemeji, mwezi mmoja tunakwambia yani mambo tayari. Ishu nitakupe.
Sawa kabisa.
Lakini usiniangushe.
Ah, wewe unanijua tena?
Ni hivi, kuna mshikaji mmoja mke wake ana matatizo ya uzazi.
Sawa.
Sasa nikamwambia kwamba kuna mtu amekuja pale nyumbani, yeye anafahamu tiba nyingi sana za asili, hizi za mitishamba hizi kuhusu masuala ya uzazi.
Sawa. Sawa sawa.
Nikamhakikishia kwamba huyo mtu atakusaidia na mtafanikia hilo swala.
Haswa.
Kwa kuwa wewe umetoka kule kijijini unafahamu madawa mengi ya mitishamba, mizizi nini au na vitu vingine kama hivyo. Nikasema je, nimwambie mzee wangu tufanye hili swala.
Tena hapo umefanya la mbolea. Alafu wewe unajua sana, una uhakika mimi ndio shughuli zangu hizo.
Sasa usiniangushe. Ni hivi, huu ni mchongo wa hela.
Ah.
Sawa?
Ndio.
Na kulengesha na yule mtu. Ukipata shilingi 50,000, 25 yako, 25 yangu. Ukipata 100,000, 50,000 yako, 50,000 yangu. Hapa mjini ndo tunavyoishi. Tunaishi kwa michongo kama hii, lakini sio kanizengua. Mimi nakuaminia kwenye hili swala. Sawa?
Hapo kidogo unaleta kamushkeli. Kwa sababu mimi nitaingia porini, nitakuzwa na miba, nitakanyaga mamiba, nitaumia. Hiyo paso kwa paso nafikiri itakwenda vipi? Ukipata laki zako 40, zangu 60. Ukipata 50 zako 20, zangu 30. Angalau mimi nitaingia porini kwa nguvu zaidi. Eh?
Mambo yako ndo haya haya, utakaharibu mambo sasa wewe. Wewe utakaharibu mambo wewe.
Siharibu mambo bana.
Oh, sawa. Sasa ni hivi. Tunakubaliana lakini. Kwa tukipata shilingi 100,000, 100,000, 100 kwangu ni 40, ya kwako ni 60.
Bila wasiwasi. So adapt.
Kwa hapo fresh eh?
Fresh kamwangalie Sara kama ashapika na nitakuja sasa hivi huko kwenye mambo ya chakula.
Ne.
Na bwana Gunu.
Habari yako bwana?
Bwana salama, karibu.
Safi, habari yako.
Zima.
Nashukuru Mungu sijambo.
Ah, kwanza nimekukuta sasa.
Naam.
Ah, bwana, mpaka nimekuja.
Karibu.
Kuna jambo moja limejitokeza hivi, binafsi sijalipenda. Nikasema si vyema nikaliacha hivi nje nikuelezee.
Kulikoni tena?
Ah, unajua nimekutana na shemeji hapo. Yaani mke wako yuko na mzee mmoja hivi, kwa mazingira nilivyoangalia namna ile, kwa vyovyote wale, yule mzee anamtongoza mke wako.
Samahani bwana Guni kidogo. Unamaanisha mke wangu mimi ambaye wewe ulimuona na mzee njiani?
Haswa haswa kabisa.
Mke wangu huyu mimi, mke wangu mimi. Labda nikuulize bwana Guni. Tumeshachoka kuheshimiana.
Ni kweli basi, hata mimi pia nakuheshimu. Nisingeweza kukwambia maneno kama haya. Kiukweli mimi imeniuma. Nikasema si vyema niache kama yalivyo. Na moto huu uliokuwa nao basi nije nikuelezee hapa ili wewe uyafanye kazi.
Mimi nasema hivi, kama ujio wako ni kuja kunisalimia, nisalimie, lakini kama umekuja na lingine ungeweza kuwaza ukazungumza. Kwa sababu mke wangu mimi ninamfahamu mimi takriban mwaka wa 10 sijawahi kusikia chembe ya jambo kama hilo siku moja, lakini sasa leo hii kwako inakuwa ni mara ya kwanza.
Mimi sina jambo jingine zaidi ya hili. Mboka, nimeona ni vyema kabisa nisiache kama lilivyo hili swala. Basi likiwa na moto wake hivi hivi nije nikuletee ukalifanyie kazi.
Maana yangu ni kwamba nina asilimia nyingi sana na mke wangu tangu tumeoana zaidi ya takriban miaka 10 na kitu, lakini swala hili kwako sijawahi kusikia hata siku moja, na wala sija kuona dalili zote zikitukiwa ndani hapo.
Mboka, nimemshuhudia shemeji kwa macho yangu mawili asiyokuwa hata na chembe ya usingizi, kwamba yule mzee anamshikashika hivi. Kuna nini tena sasa hapo? Sasa wewe kama utakaubishe, Mboka endelea kubisha.
Unaweza kunipa ushahidi wowote ama kunipeleka mahali alipo huyu mwanamke?
Yaani sio muda wa kuchelewesha, hata kama sasa hivi nataka tuondoke.
Ndio mwenyewe. Kuna dawa za mizizi, dawa za mavumba, ninakupa siku 7 tu. Mambo yatakuwa mazuri. Maana hata kama jamaa naye ndio hivyo maziwa lala itakuwa yafanya msaada. Wewe shida kubwa ushike mimba.
Sawa babu, mimi nitashukuru sana.
Wewe miaka 5 umekaa na mume mpaka makamwe huna hata kijitoto cha kunini wewe.
Mzee, mimi unanitambua? Nimeamini sasa. Mke wangu nani huyu?
Nisikilize kwanza mume wangu, nisubiri
Mke wangu nani huyu?
Sikiliza nikwambie.
kwanza.
Nasema hivi, mke wangu nani huyu?
Sikiliza nikwambie.
Mimi nilishaambiwa unajua mzee.
Si huyu alikwambia mnafiki.
Mzee nakuheshimu.
Sikiliza nikwambie.
Nakuheshimu mzee.
Mimi nakwambia sikiliza nikwambie bwana.
Mzee nakuheshimu.
Wewe chizi nini? Wane wewe.
Mzee nakuheshimu unajua.
Sikiliza. Wewe kumbe unitambui vizuri mimi.
Sikiza mzee, mimi nitakufanya kitu kibaya nakusikiliza. Hebu niachie.
Babu, hebu subiri, hebu
Kumbe unitambui vizuri mimi.
Mimi nitakuumiza nakwambia mzee.
nisikilize
Hebu nakwambia wewe unijui vizuri.
Wewe niache. Niache, niache.
Hebu wewe nifundishe.
hapa.
Hebu niache.
Twende
Niache.
Pumbavu kabisa wewe.
zetu.
Niache mke wangu.
Wewe.
Mke wangu niache. Niache mke wangu.
Mimi nakusaidia wewe mwenyewe teterete tena alafu anileteza kuleta.
Nakwambia mke, niache mke wangu.
Pumbavu mkubwa.
Umesimamishwa na nini? Hebu nenda kamfuatilie.
Unajua ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Sijawahi kufikiria hata siku moja kama kuna siku unaweza tukavunjana heshima mimi na wewe. Na wala sitarajii hiyo. Lakini kunapoelekea nadhani itakuwa hivyo.
Unajua sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Unajua yule mzee mlikuwa mkimfukuza mimi ni mzee wangu kabisa.
Yule mzee sisi ambaye tunamtafuta
Huyo huyo.
ni mzee wako kivipi?
Yule ni babangu.
Babako kabisa?
Mimi ni mzee wangu kabisa. Ni baba yangu.
Hivi unajua kwamba sisi tumeambiwa kwamba wewe ndio umeenda kumshtaki kwamba anatembea na mwanamke wa mtu? Na kama ni baba yako, kwa nini umeamua kufanya hivi?
Sikiza Gaddafi. Nimefanya makusudi vile. Ule ni mpango ambao mimi nilikuwa nimeuandaa kwa makusudi. Kwa sababu unajua maisha hapa mjini ni magumu sana. Na mzee akawa amekuja hapa nyumbani bila taarifa. Na mimi sikuwa na uwezo wa kumhudumia. Nikaona hakuna budi kufanya lile tukio. Ukweli ni kwamba hakuwa anatembea na yule mwanamke wala hana mahusiano yoyote. Ilo mpango nimeuandaa mimi mwenyewe kwa makusudi, nikiamini kwamba yule mzee mwisho wa siku ataondoka zake, atashindwa, atarudi kijijini. Lakini mimi sikufikiria kama angefikia huku.
Hivi unajua katika siku ambayo nimeamua kukutoa thamani ni leo. Hivi kwa haya mambo ambayo yametokea, akipata matatizo hujalifikiria hilo? Unajua yule jamaa ana hasira sana. Yaani sikufichi, sisi ndio tumeamua kulivalia hili swala njuga. Na ndio maana tukamwambia atulie. Sasa kweli, kwa sababu yote hayo umeyataka wewe,
Tena yule rafiki yako ndio nimemuona analikazania sana ili swala yani. Yaani ndo analisimamia sana yule mwenzako.
ni haki yake, kwa sababu sisi tumepewa maagizo tu.
Sasa Gaddafi, mimi nikwambia kitu kimoja rafiki yangu. Sawa. Mimi nakuomba unisaidie kitu kimoja. Sawa.
Kitu gani?
Naomba mwacheni hili swala. Hili swala acheni. Na mimi naamini kwenye hilo utanisaidia, maana hakuna mtu mwingine yote wa kunisaidia kwenye hichi kitu. Kwa naomba Gaddafi ulisimamie hili swala lisifanyike, liishie hapa hapa. Liishie hapa hapa.
Ni sawa, inawezekana. Unajua sawa, tunaweza tukaamua hili swala lisifike sehemu nyingine, lakini sikufichi, yaani katika vitu ambavyo umevifanya vya kipumbavu, tena vya kipumbavu zaidi ya vya kipumbavu ni hicho. Usije ukarudia tena ndugu yangu. Cha kufanya sasa hivi nataka kwenda kwa mwenyekiti ukaongea naye kama tulivyoongea mimi na wewe, kwa sababu mimi nimekusikiliza, lakini sina maamuzi ya mwisho. Sisi tumeagizwa tu.
Sawa. Mimi nimekuelewa, lakini nafikiria mwenyekiti sidhani kama anaweza kanielewa hichi kitu. Ila kwa kuwa umenishauri hivi, acha tu niende nikamwelezea, anaweza kanielewa.
Inabidi ufanye.
Masikini mzee wangu, nimempoteza bila hatia, nimemkosea sana.
Yule Mr. Guni amefikiriaje kuja kumshtaki kesi kama ile kumpa babake?
Unajua Guni ameshindwa kutumia busara kabisa. Hata mimi aliponielezea kwa yule ni mzazi wake, nimeshindwa hata kuamini. Kwa sababu jambo alilolifanya unaweza kusema akamfanyia mtu baki.
Kiufupi amekosea sana. Yaani hata jamii kama kwa mfano ingekuwa ametuona kitendo tunamfanyia baba yake, ilikuwa ileti picha.
Yule ni kweli, na nimeongea naye maneno mengi sana Guni. Kama hajanielewa, sidhani kama anaweza kunielewa tena. Unajua sasa hivi tunachotakiwa kukifanya ni namna gani ili tunaweza kulitatua kwa mwenyekiti.
Kiufupi sisi hatuwezi tena kulitatua tatizo kwa mwenyekiti. Inabidi wao sasa, inabidi warudi kwa mwenyekiti, wakae na kama familia, wajue jinsi gani kutatua matatizo yao, waishi vizuri hivi na hivi hivi na hivi, kama kumrudisha mzee kijijini, amrudishe mzee kijijini.
Hilo nalo ni kweli. Sasa kwa watu tunachotakiwa kukifanya, Inabidi twende kwa mwenyekiti tumwambie kwamba yule mzee tumemkosa, si ndio maana yake? Tumemkosa kakimbia, ili Guni mwenyewe akamalizane naye. Huu ni msalaba wake sasa.
Hilo ni sawa, tunaweza kulifanya. Tukaenda kwa mwenyekiti, jinsi gani kuongea naye, tukamsikiza nini anachosema, na sisi tukiwepo basi tunaweza kumaliza.
Guni ana matatizo sana. Yaani nimeshindwa hata kuamini.
Kufanya uwepo sasa dakika hizi mimi nakifahamu. Ulichokitengeneza, ulichokitunga, dhamira yako uliyoitengeneza kwa ajili ya tukio hili lililofanyika kwa faida yako, kumtoesha mzazi wako nyumbani asiwepo nyumbani kwako. Tukio lote nimelipata. Bahati nzuri nimekutana na kiongozi wa mtaa, mwenyekiti, tumezungumza sana, amenipa feedback yote mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nalielewa vizuri nini ilikuwa maana yako kutengeneza kile kitu. Mimi niseme tu kwa upande wangu si jambo jema. Kwa upande wangu mimi na mke wangu nimeshalitengeneza na yeye ametambua, na nimeona kwamba tatizo liko wapi. Katafute njia ya namna yoyote ukatengeneze wewe na mzazi wako, kwa sababu umemkosea sana. Kwa upande wangu umenidhalilisha sana. Hebu fikiria kwa mtu mzima kama yule pale kwenda kufanya kugombana naye kwa issue ambayo umeitengeneza tu. Hivyo ukifikiria Bwana Guni, kwa tukio kama lilifanyika, wewe unajisikia una amani kweli kweli? Nilikuwa naamini kabisa kwamba ulikuwa tunaheshimiana vizuri, hukuwa na sababu kutengeneza kitu ambacho hakina ukweli ndani yake, alafu ni kitu ambacho kinasababishia athari kubwa. Mzee wako atakufikiria nini? Nimedhalilika mbele za watu, walaiki yote imenishuhudia. Hivi kwa mfano labda ningezidi kupata athari kubwa labda ya mwili wangu, ungeweza kunifidia gharama yoyote? Usingeweza kurudisha gharama yangu. Lakini pamoja na kukusamehe na kuyasahau yote, mahusiano yako wewe tena ya ukaribu na mke wangu ninayastopisha kuanzia leo.
Bwana Boka, mimi nakiri makosa yangu. Mwenye masikio na akasikia ushaurika akasonga mbele. Asiyekubali kufundishwa huwa anajidharau mwenyewe, na wala kweli haiko moyoni mwake. Anayekubali maonyo hupata busara, aendaye kwa unyofu huenda salama, ila apotoshaye njia zake atajulikana tu. Mimi naomba nichukue nafasi hii kuomba msamaha. Nakiri kwa kinywa changu kwamba nimekukosea sana. Naomba unisamehe, sitarudia tena.
No, ninamaanisha hivi, sihitaji ukaribu wa namna yoyote tena pamoja na karibu na mke wangu, ili maisha yaendelee kuendelea kama kawaida.
Kuna kitu kinaitwa ukweli. Ukweli una tabia kulipiza kisasi pale unapohisi umeupuuza. Umenieleza ukweli, sitaupuuza. Nitaendelea kufanyia kazi, nitautendea kazi. Hakuna mtu yote aliyenishauri kwenye hichi kitu. Mimi mwenyewe kwa utashi wangu ndo niliamua hivyo. Sitarudia tena.
Tatu.
Sawa.
Kutokana na mazingira yenyewe jinsi yalivyo. Mara ya kwanza ulipokuja ukanielezea matatizo yako, shida zako ulizokuwa nazo.
Sawa sawa.
Kweli nikazipokea na nilitamani kukusaidia, lakini kutokana na mazingira nikaona hayatakufaa wewe kufanya kazi. Lakini uliforce ukasema utajitahidi kufanya na vitu kama hivyo, lakini nilijua kabisa mwisho wa siku kwamba itafika tu hutaweza kufanya kutokana na mazingira, kazi zilivyo ngumu sana na wewe na umri wako jinsi wewe ulipo sasa hivi hapo.
Kazi ngumu ndio.
Kwa hiyo sasa mimi nilichokifikiria ni bora nikufanyie mpango wa nauli, wewe urudi kijijini,
Kijijini ndio.
kwa sababu mazingira ya kazi ni magumu na wewe umri wako umekwenda, unahitaji muda mwingi sana wa kupumzika. Nimeona cha kukusaidia nikukupa tu nauli wewe urudi nyumbani kwa kijijini ulikotoka, na hii iwe funzo kwa wakati mwingine. Usikurupuke tu mzee wangu kutoka kijijini kuja huku mjini ukitegemea na mtoto kule mjini basi nitaenda kule kila kitu kitakuwa sawa. Maisha hapa mjini mzee ni magumu. Ni magumu, sio wewe mwenyewe unayaona. Sasa wewe ulitegemea kijana kama mimi nilivyo hivi ungenikuta huko?
Ah, si kweli.
Sasa hapa mjini ndo palivyo. Yaani mtu anahangaika kuitafuta 1000 hiyo moja ni shughuli. Kwa hiyo unapotaka kuja mjini au unapotaka kwenda mjini kwa mwanao labda hivyo au ndugu, ni lazima utoe taarifa mapema ili mtu ajipange, ajue kabisa kama nina mgeni anakuja. Kwa hiyo anaandaa mazingira yake vizuri. Kwa hiyo umekurupuka tu unakuja mjini kisa una mtoto mjini, mtoto wako mwenyewe ndio huyo, chumba chenye kimoja na ana mke, nyumba yenyewe ya kupanga. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanao pengine ameshindwa tu kukwambia kwamba mzee wangu sina pesa, sina hivi. Ndio maana anaanza kukutengenezea mipango hiyo hiyo, anakukimbia, mara akakufanyia hivi, visa visa vingi.
Kwa wema wako wote mimi nakushukuru.
Kuyafanya hayo mzee, hilo ni jukumu langu. Mimi nimechukua kama vile mimi wewe ni mzee wangu. Kwa hiyo kukusaidia nauli hilo sio tatizo, wala sijaona ni kama ni kitu kikubwa sana.
Sawa sawa.
Bado naona ni kitu kidogo kwa sababu mimi nimekuchukulia kama mzee wangu mimi, na ndio maana nikaamua kuyafanya haya.
Tashukuru sana.
Kwa hiyo nafikiri baadaye ya kuwa nikimaliza kazi hapa, tukimaliza hapa tukirudi kule kule kwangu nyumbani tutaenda tumalizana pale.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo halina shida. Ili ni tumalizane hiyo, kesho uanze safari kurudi kwako.
Tashukuru sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri bwana.
Usijali mzee wangu.
Akuzidishie kila la kheri.
Usijali. Na siku nyingine ukijisikia tu kuja, una hamu ya kuja, unakuja tu. Wewe unakuja, ila ni vizuri ukinipa taarifa mapema ili mimi najua najiandaa vipi. Wewe ukija mazingira yawe mazuri. Usifanye tena kama ulivyofanya kwa mwanao.
Hapana, siwezi kurudia tena. Siwezi kurudia tena.
Hapo umejifunza lakini mzee wangu.
Tena mengi sana makubwa sana.
Basi hakuna shaka mzee wangu. Wewe usijali.
Ndio.
Twende sasa mimi nikamalizane na wale kule chini kule.
Sawa.
Maana kuna zile kuni pale bila kuzisimamia yatakuwa ni yale yale kama jana.
Ndio.
Mwisho siku mvua imenyesha imeloa.
Zimeloa.
Jua hili jambo sio la masiara. Wewe mwenyewe jana umeona tumezunguka we, lakini hakuna tulichofanikiwa. Tumelala mpaka saa hizi kimya. Afu kizingatia yule mzee ni mgeni hapa. Au si kwa yule baba yule amemtumia labda watu wameenda kufanya kitu kibaya.
Nani? Mzee.
Guni, kwa kweli mambo ulionifanyia hayakuniridhisha. Tena hayaniridhishi kabisa. Na nafikia kuhisi kwamba labda umenifanyia hivyo kwa sababu mimi sio baba yako mzazi. Sikukuzaa mimi, ndio maana wewe umenifanyia hivi. Light ningalikuwa ni baba yako mzazi, katu usingenifanya visa kama hivi. Inaniuma sana kwa kweli. Kusema kweli mpenzi wa Mungu, inaniuma kupita kiasi. Kwa hiyo mi uamuzi wangu ni kuondoka na kurudi zangu kijijini kwa mke wangu, basi nikaangalia maisha yangu mengine.
Mzee, usifanye hivyo. Haya yote hayajakuwa dhamira yangu. Sikufanya hivyo kwa utashi wangu. Inawezekana tu shetani mbaya alinipitia. Ukizingatia maisha ya mjini huko mambo yalikuwa ni magumu sana. Cheki nakaa kwenye chumba kimoja kama vile, kwa hiyo sikuwaza zaidi. Lakini haya yote mzee analetwa na nini? Mzee wangu, naomba tu nisamehe kwenye hili. Na kile kwamba nimetenda kosa, nimekukosea sana. Naomba unisamehe.
Mtihani. Kikweli wanasema mla kunde sahau, lakini mtupa maganda sijui huwaga hasahau. Visa ulivyonifanyia ni vikubwa sana Guni, kiasi kwamba nafikia uamuzi kwamba nitolee mkoba wangu mimi nikapande gari nirudi zangu kijijini kwa mke wangu.
Nimelea tangu utotoni mpaka nimefikia hapa. Sikupaswa mimi kulipa fadhila ambazo nazifanya sasa hivi. Lakini tusifikie huku. Nakuomba tena msamaha kwa mara ya tatu. Naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe. Nimekukosea. Hata mtoto akinyea kiganja chako huwezi kukikata. Utakisafisha na maisha tena yataendelea.
Mimi nimekusikia. Labda niseme basi nakusamehe mwanangu, lakini mimi kuishi tena hapa kwako itakuwa ni vigumu. Kwa njia safi tu, kwa moyo mmoja, wala sina vikwazo vyovyote. Ila nitakapofika kijijini siwezi kusema uongo, itabidi lazima nikaelezee mbali na hali zenu, lakini na matokeo mbalimbali mamako nitamueleza, lakini nitamueleza kisha kwamba nimekusamehe.
Hapo utakuwa hujasamehe mzee wangu, kwa sababu anayesamehe husahau makosa yote. Sasa inakuwaje unasamehe alafu bado unakumbuka mabaya yangu? Tuyaache kama yalivyo. Usiende kunihadisia hayo mambo kule kijijini. Utanipa aibu, utanitia aibu.
Sasa sijui umenielewa Guni. Mimi nimekwambia nimekusamehe, ila nitakapokwenda nyumbani ni wajibu wangu, nitaulizwa vipi huko ulikokwenda, nitaelezea jinsi ilivyokuwa, hatimaye nimerudi, tuendelee na maisha mapya mke wangu, lakini watoto wetu Guni na mke wake hawajambo, wanaendelea na maisha mazuri. Alisema nimkusamehe, nimemsamehe basi.
Basi sawa, mimi nashukuru kwenye hilo kama unisamehe mzee wangu, basi hata kama utaondoka hapa nyumbani basi uondoke kwa wema.
Niondoke na Wema. Na mimi nitaondoka peke yangu tu, Wema nitamwacha kwako wewe.
Mimi
Mimi nitaondoka peke yangu. Kama utanisindikiza, utanisindikiza mwanangu, nitapanda gari hapo, nitakwenda zangu peke yangu.
Mimi sikumaanisha wema unayomsema wewe. Nimemaanisha wema. Yaani ukiondoka hapa uondoke kwa furaha na amani. Hayo mengine yote tuachane nayo. Tuishi ile maisha mapya ambayo tuliishi kule kijijini. Ndio maisha ambayo nahitaji mimi, lakini si vinginevyo ambavyo unafikiria wewe mzee wangu.
Anshakusamehe. Acha kusamehe. Anshakusamehe. Eh?
Right.
Asante sana.
Ondoka sasa hivi mzee wangu. Subiri kwanza tule, ushibe ndio ondoke zako. Utaenda sasa hivi kijijini ndio ukuta mama amekuandalia miogo kule. Alafu hapo utaacha baga bure. Kwani unawahi mapema sana mzee wangu?
Ndio ananitesa hayo.
Tulia kwanza. Ngoja nikuandalie.
Sasa kule miogo mwanangu ndio ilionikuza mimi na wewe pia imekuza mpaka umekuja huko kwenye sio hawa nani baga sio nani, lakini miogo imenikuza. Lakini basi nitasubiri chakula.
Basi poa mzee wangu.
Nitawasubiri hao baga baba.
Kuja uandaliwe hapa.
Asante.